Lillahi dhil jalali wa shari'i lharami wal halali thumma salatu llahi ma'a salami ala nabi lmustafa ttihami Muhammadin alhadi min aldalali wa afdali sahabi wa khairi ali, amma ba'du. Fi fadli lbirri wal ihsani fi Ramadhana. Leo ni mada mpya, mlango mpya katika ubora wa kutenda wema na kufanya ihsani ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Huu ni mwezi wa watu kushindana kufanya wema na kufanya ihsani. Eneo la kwanza ambalo limepewa mkazo na mwenyewe mtukufu wa daraja, bali yeye mwenyewe alilivaa katika utendaji, ni as-sadaqa, kutoa sadaka sana ndani ya Ramadhani. Idh qala alayhi afdalu salati wassalam, kwani yeye mwenyewe Mtume rehma na amani za Allah zimwendee amesema, afdalu sadaqati sadaqa fi Ramadhan, afdalu sadaqati sadaqatun fi Ramadhan, bora ya sadaka au sadaka iliyo bora ni sadaka inayotolewa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Waqala sallallahu alaihi wasallam, na akasema tena Mtume rehma na amani za Allah zimwendee, man fattara saiman kana lahu ajru saim, kana lahu ajri saimi min ghairi an yankusa min ajri saimi shay'a, mwenye kumfuturisha aliyefunga ndani ya Ramadhani basi hupata malipo ya yule aliyefunga, yani malipo ya mfungaji anayapata huyu aliyemfuturisha ambaye naye kafunga, pasina kupungukiwa malipo au kupunguzwa malipo ya yule mfungaji chochote. Yani unayachukua malipo yake unayapata wewe uliyemfuturisha, alafu yeye anaendelea kubakia na malipo yake vile vile, hakipungui hata kitu kidogo. Umeona ubora wa kutoa ndani ya Ramadhani, pana ubora mkubwa, na sadaka utakayoitoa ndani ya Ramadhani fadhila zake ni kubwa, na kama inavyofahamika na tumesema sana, man adda sunnatan fi Ramadhan fakaannama adda faridha, mwenye kutekeleza sunna, na hii sadaka ni sunna ndani ya Ramadhani, mfano wake ni kama katekeleza faradhi. Kwa hiyo na ukitekeleza faradhi, wa man adda faridha fakaannama adda 70 faridha, na mwenye kutekeleza faradhi kana kwamba katekeleza faradhi 70. Lakini bado inaendelea, man fattara saiman ala ta'amin au sharabin min halalin sallat alayhi almalaika fi saati shahri Ramadan wa salla alayhi Jibrilu lailatal qadri, mwenye kumfuturisha aliyefunga kunako chakula au kinywaji, lakini vikawa hivi anavyomlisha ni vya halali, yani mimi namlisha ndugu yangu chakula cha halali, basi malaika wanamtakia rehma yule mtu anayemlisha mwenziwe na kumnywesha mchana wote wa Ramadhani. Wewe unatakiwa rehma na malaika. Allahumma salli ala hadha alabd almunfiq fi sabilillah. Mwenyezi Mungu mpe huyu rehma anayetoa katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mchana kutwa maneno ya malaika yanakuwa ni haya. Wasalla alayhi Jibrilu lailatul qadri, na Jibril atamtakia rehma mja huyu mtoaji aliyemfuturisha ndugu yake usiku ule wa heshima, usiku wa cheo. Wakana sallallahu alaihi wasallama, na alikuwa Mtume rehma na amani za Allah zimwendee, ajwada nasi bil khairi, ni mkarimu mno wa watu kwenye kheri. Alikuwa Mtume ni mkarimu sana. Kana jawadan yukthir alkhaira wa kana yunfiq ila jamii aljihati alkhairiyya. Mtume alikuwa habagui, pande zote za khairi Mtume alikuwa akipeleka. Naam. Wa kana ajwada ma yakunu fi Ramadan, lakini ulikuwa ukizidia ule ukarimu wake ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Hina yalqahu Jibril, wakati Jibril akimkuta, fayudarisuhu alquran, akawa anamsomesha Qurani. Basi Mtume alikuwa akimkuta Jibril, Mtume akifanya kheri sana. Yani malaika wa Allah anakuja kumsomesha Qurani mwanafunzi wake ambaye ndio mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, anamkuta mtume ni mwingi wa kufanya kheri. Ndugu zangu, hii ni fursa saniha atana Allahu iyaha alla nudayi'aha bilbukhli washuhi, Wa adami mubalati hadhihi alkalimati nayira min annabii sallallahu alaihi wasallam. Hii ni fursa ndugu yangu, tuitumie. Allah ametupa, tusije tukaacha kwa sababu ya ubakhili na tukashindwa kuingia katika kuyafahamu na kuyashika maneno haya ya nuru ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Asalullah an yataqabbala siyamana wa salihati a'malina wa an yataqabbala qiyamana wa an yarzuquna al-inaba innahu waliyyu tawfiq wal qadir alayhi. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim, walhamdulillahi rabbil alamin.